Bismillahirrahmani Rahimi, ninaandika upweke Mola Manani, chini yako naanguka, fadhili uwingi gani kwako nimenemeka, jismani na rohoni kimeujiza hakika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha tumeshiriki katika kambi hili la mjini Tarime. Namuomba huyu kijana ajitambulishe, nikamuulize maswali.
Majina naitwa Yasini Abdalla kutoka tawi la Tarime mkoa wa Mara.
Nitamuuliza maswali kuhusu zama za Khalifatul Masih wa pili Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallahu anhu. Ukhalifa wa pili ulianza lini?
Mnamo 14 Machi 1914.
Bishara gani ya Mtume ilitimia kwa Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad Khalifatul Masih wa pili?
Yatazawaju wa yuladu lahu.
Natoa tafsiri ya yatazawaju wa yuladu lahu.
Imam Mahdi ataoa na atapata kizazi chema.
Mnamo 7 Desemba 1917 Hazrat Khalifatul Masih wa pili alitangaza mpango gani?
Mpango wa kujitolea wakfu maisha.
Lini ilianzishwa Nizarat, idara za ukurugenzi mbalimbali katika Sadr Anjuman Ahmadiyya?
Mnamo 1 Januari 1919.
Mwaka gani Hazrat Khalifatul Masih wa pili alizitembelea nchi za kigeni?
Mnamo 1924.
Kwa nini Hazrat Khalifatul Masih wa pili radhiallahu ta'ala anhu alitembelea Ulaya mnamo 1924?
Alitembelea Ulaya kushiriki
Wembley.
Wembley Conference mjini London. Katika mkutano huo aliandika makala moja yenye maelezo toshelezi.
Taja jina la makala aliyotoa Hazrat Khalifatul Masih wa pili katika Wembley Conference mjini London.
Makala hiyo aliandika kutoka sura ya kitabu cha Ahmadiyya, yaani Islam.
Hazrat Khalifatul Masih wa pili alizitembelea nchi gani za kigeni mnamo mwaka 1924?
Alizuru Uingereza, Misri, Syria na Palestina.
Kwa nini Hazrat Khalifatul Masih wa pili radhiallahu anhu alisafiri kwenda Ulaya mnamo mwaka 1955?
Alikwenda Ulaya kwa ajili ya kutibiwa.
Mnamo 1924 Hazrat Khalifatul Masih Thani aliweka jiwe la msingi la msikiti upi nje ya Pakistan?
Msikiti wa Baitul Fazal London.
Taja jina la msikiti wa kwanza wa jumuiya uliojengwa nje ya Pakistan.
Msikiti wa Baitul Fazal London.
Mwaka gani msikiti wa Masjid Faisal London ulikamilika kujengwa?
1926.
Lini ulianza mkutano wa mwaka wa wanawake wa Ahmadiyya?
Disemba 1926.
Kufuatia maagizo ya Khalifa mtukufu wa pili, siku ya sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliadhimishwa mara ya kwanza wakati gani kote bara Hindi?
1928.
Hazrat Khalifatul Masih wa pili aliutaja mji gani kuwa watani wake wa pili?
Mji wa Lahore.
Hazrat Khalifatul Masih wa pili radhiallahu anhu alipata ufunuo gani ya kuwa yeye ndiye Masihi Maud?
Anal Masihul Maud mathiluhu wa khalifatuhu.
Toa tafsiri ya anal Masihul Maudi mathiluhu wa khalifatuhu.
Mimi ndimi Masihi Maud, khalifa wake mfano wake.
Lini Hazrat Khalifatul Masih wa pili radhiallahu anhu alidai kuwa Masihi Maud?
Mnamo 28 Januari 1914.
Kuwa yu Masihi Maud.
Nani aliyezindua Talimul Islam College Qadian?
Hazrat Khalifatul Masih wa Pili.
Mnamo tarehe 4 Juni 1944 Hazrat Khalifatul Masih wa pili alizindua nini?
Talimul Islam College Qadian.
Taja baadhi ya majina ya vitabu wa Khalifatul Masih wa pili vilivyofasiriwa kwa Kiswahili.
Mwito kwa mfalme Muislamu, Uislamu na dini nyingine. Hakika ya Ahmadiyya, chanzo cha itilafu katika Islamu.
Hazrat Khalifatul Masih wa pili alifariki lini?
Alifariki usiku uliomo baina ya tarehe 7 na 8 Novemba 1965.
Huko nje ya bara Hindi, kituo cha kwanza cha mahubiri ya jumuiya kilifunguliwa na nani?
Ilifunguliwa na Hazrat Chaudhry Fateh Muhammad Sial.
Huko nje ya bara Hindi, kituo cha kwanza cha mahubiri ya jumuiya kilifunguliwa tarehe ngapi?
28 Juni 1944 mjini London.
Lini mpango wa mkutano wa Shura ulianzishwa katika jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya?
Tarehe 15 16 Aprili 1922.
Ni nani alianzisha kalenda ya Hijiria ya Shamsia?
Hazrat Khalifatul Masih wa Pili alianzisha kalenda ya Hijria Shamsia.
Unawezaje kupata mwaka wa Hijiria Shamsia?
Hijria Shamsia kalenda inahesabika na sawa na hesabu za jua kama kalenda ya kawaida, lakini Hijria Shamsia ilianza kutumika pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina. Kwa hiyo ukitoa mwaka 621 katika mwaka wa AD unapata mwaka wa Hijria Shamsia. Kwa mfano mwaka 2023 ni mwaka 1402 Hijria Shamsia. Ikumbukwe kwamba majina ya miezi hii yaliyotokea katika matukio ya kipindi cha maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mwaka gani Hazrat Khalifatul Masih wa pili Hazrat Musleh Maud alianzisha kalenda ya Hijiria Shamsia?
Mwaka 1940.
Kwa nini Hazrat Musleh Maud radhiallahu anhu alianzisha kalenda ya Hijiria Shamsia?
Ili kalenda hii iweze kutumika pahala pa kalenda ya kawaida, kwa sababu majina ya miezi ya kawaida yalikuwa yanatajwa katika majina ya kishirikina tangu zamani. Hazrat Mirza Sayyidina Bashiruddin Mahmud Ahmad alibadilisha majina ya miezi hii na kukumbukwa katika matukio ya kipindi cha maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Vizuri sana. Nini kirefu cha HSH?
Hijria Shamsia.
Kwa nini mwezi wa Januari unaitwa Suluhu katika kalenda ya Hijiria Shamsia?
Kwa sababu katika Januari 628 kulitokea mapatano ya suluhu baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makafiri wa Maka huko Hudaibia.
Kwa nini mwezi wa Februari unaitwa Tabligh katika kalenda ya Hijiria Shamsia?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliagiza barua za mahubiri zipelekwe kwa wafalme wote katika Februari 628.
Nini maana ya neno tabligh?
Kisha ujumbe.
Kwa nini mwezi wa Machi unaitwa Aman katika kalenda ya Hijiria Shamsia?
Katika haji ya mwisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliahidi kulinda nafsi, mali na heshima ya watu wote katika
Machi.
Machi 632.
Lini ilifanyika haji ya kwanza katika historia ya Islam?
Machi 632.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihiji mara ngapi?
Mara moja.
Kwa nini mwezi wa April unaitwa Shahadat katika kalenda ya Hijria Shamsia?
Katika Aprili 625 maadui wa Kiislamu waliwaua masahaba 77 wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutumia hila na usaliti wao huko
Na Bi'ri Mauna.
Rajii na Bi'r Mauna, na wakazi wa sehemu hizo walimuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwachukua masahaba zake na kuwapeleka kuwafundisha dini ya Kiislamu. Masahaba 69 waliouawa huko Bi'r Mauna wote walikuwa mahafidhi wa Quran tukufu.
Kwa nini mwezi Mei unaitwa Hijra katika kalenda Hijria Shamsi?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihama Maka na akahamia Madina katika Mei 622.
Naam. Kwa nini mwezi wa Juni unaitwa Ihsan katika kalenda Hijria Shamsi?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaachilia mateka wa kabila la Banu Tai kwa sababu walikuwa wanahusika na Hatim Tai.
Hatim Tai ni nani?
Hatim Tai alikuwa chifu wa kabila lake na wakati wake alikuwa mtu mkarimu sana wakati wa Hatim Tai.